Naam, wacha nichukue fursa hii kukaribisha katika chaneli yetu hii ambapo nafanya masuala mengi ya wanahabari, mambo na siasa, michezo. Na leo hivi niko peke yangu, lakini siko peke yangu, niko na director wangu hapa. Wageni wangu leo hawajaweza kufika kwa sababu ya jambo moja ama jingine, lakini lazima injili yetu ya siasa iweze kuendelea siku ya leo. Na leo tunaangazia mdahalo wa urais ambao ulifanyika hapo jana. Ulianza masaa ya saa 11 ambapo kulikuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ilikuwa watu ambao wako na asilimia 5 kurudi juu, na sehemu ya pili ilikuwa watu ambao wako na asilimia 30 kwenda mbele. Kwa hivyo masaa ya saa 11 pale Wajackoyah aliweza kujitokeza, tukadhani kwamba ataweza kuhudhuria mdahalo huo, lakini kwamba akasema kwamba alikuwa ameandikia wanahabari kwamba anataka mdahalo ambao utakuwa na wagombea urais wote wa nne. Kwa hivyo ilipofika masaa ya saa 11, David Waihiga Mwaure aliweza kujipata mwenyewe peke yake kwenye uwanja na akaweza kuuza sera zake, wanahabari kumuuliza maswali na akamaliza. Lakini siku ya siku ilikuwa maeneo ya saa 2 hapo basi ilikuwa mchuano kati ya naibu wa rais na kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. Lakini Raila Odinga hapo awali kwenye mtono hata akaandika barua kusema kwamba hawezi kaa meza moja na kinara wa Kenya Kwanza Ruto, akisema kwamba ako na doa la ufisadi. Kusema kweli, William Ruto, kinara wa Azimio la Umoja, aliweza kutekeleza mambo yake, anasema man of his words, hakuweza kujitokeza katika mdahalo. Basi naibu wa rais mwenyewe alijipata peke yake pale, akaanza akasema yeye ni nani, kisha basi kindumbwendumbwe ama mchakato ukaanza pale, swali baada ya swali nyingine. Kulikuwa na wanahabari wawili pale, Yvonne Okwara na Latifa. Lakini Yvonne Okwara kidogo aliweza kumlemea naibu wa rais, alikuwa akimuuliza mabonge ya maswali na saa zingine yaliweza kumpiga naibu wa rais, lakini kidogo Bwana Raila Odinga alicheza mchezo wake, kwa sababu anasema samaki hujikaanga kwenye mafuta yake. Basi William Ruto alikuwa kwenye kikango peke yake, alikuwa akienda huku na kule. Wanasema kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga hakutaka kubeba msalaba wa serikali ya Jubilee. Kumbuka sasa hivi kulikuwa na salamu yake na naibu wa rais akaweza kutemwa nje ya serikali. Lakini kuna masuala kama vile ya mahakama. Kumbuka mwaka 2017 naibu wa rais aliweza kuwaita majaji sita ambao waliweza kutupilia uchaguzi wao, akuita wakora. Aliuliza swali hilo, basi tuliona pale kulikuwa na mwelekeo kidogo, basi hakuweza kupeana jibu mwafaka. Na tena naibu wa rais kuna maswali ambayo hakuweza kuyaguzia pale jana, mfumo wake wa uchumi wa bottom up. Katika mdahalo wote dakika 90 hakuweza kuzungumzia chochote pale. Je, naibu wa rais aliweza kusahau sera zake? Lakini basi kwamba nataka unipee comment section hapo chini kwambie, je, naibu wa rais aliacha sera zake nje ama alisema zote? Na tukivuka upande wa kinara wa Azimio la Umoja, unajua kwamba ni kweli kwamba naibu wa rais aliweza kutupwa nje ya serikali, lakini kwamba saa zingine alikuwa anasema defending while attacking. Sababu naibu wa rais, samahani, kinara wa Azimio la Umoja saa zingine huwa anakemea mambo ya ufisadi kidogo, lakini si kwa asilimia kubwa sana hivyo. So kwa hivyo tunaelekea mwisho wa kanda hii. Nataka utoe comment yako hapo kwenye comment section, useme kwamba wewe kama mpiga kura wa nchi ya Kenya uliweza kushawishika na huo mjadala wa jana ambao naibu wa rais aliweza kufanya na wanahabari. Je, uliweza kushawishika na Waihiga Mwaure ama na naibu wa rais? Kumbuka bado chini ya siku 12 tuende kwenye uchaguzi mkuu nchi Kenya. Kumbuka kwamba tuweze kudumisha amani, Kenya ni yetu, uchaguzi ni siku moja. Just remember that let us election unite us, not divide us. Nimefika mwisho. Jina langu ni Vendrace Mgala na mwelekezi wa kanda amekuwa Nicky Bet. Bye.